بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآله
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. صدق الله العلي العظيم. Katika masiku tunayoishi, tunaishi masiku ya vita vya pili vitakatifu alivyopigana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya hijra. Vita hivi vilivyojulikana katika tarikhi na katika historia, vita vya Uhud. Taban, ijulikane ya kwamba vita vitakatifu au jihad alivyopigana Bwana Mtume katika maisha yake vilikuwa ni vita au ilikuwa ni jihadi ya kujilinda baada ya yeye kushambuliwa, baada ya yeye kuzuiliwa kupeleka fikra ya Mungu mmoja na fikra ya Uislamu. Hapa ndipo palipozuka kitu kinachoitwa jihad. Hapa ndipo palipozuka mapambano ya kutumia silaha ili Bwana Mtume apate ruhusa ya kupeleka ujumbe. Kwa hivyo fikra zozote zinazosema ya kwamba Mtume alikwenda kuwapiga watu au kuwachokoza watu, fikra hizo hakuna katika historia halisi ya jihadi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini vita hivi vya Uhud, vita vya pili ambavyo ni nguvu za makafiri na mushirikini baada ya kushindwa kwao kwenye vita vya Badri, vita vya kwanza vilivyokuwa na ushindi wa hali ya juu, makafiri wakajikusanya upya kuhakikisha vipi watamsambaratisha Mtume na Uislamu kwa ujumla. Vita hivi, sehemu ninayotaka kutilia umuhimu ni sehemu moja, umuhimu wa utii katika Uislamu, umuhimu wa kumtii kiongozi. Hapa ndipo mahala muhimu ninapotaka vita vya Uhud tuvizungumze. Mkijaribu kuangalia utii, utapata ya kwamba kutii ndiyo asli iliyojengewa dunia iweze kwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuiumba dunia, bali alipoiumba dunia akataka Sasa katika dunia iwe inakwenda, alisemaje? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaleta duniani mtu ambaye lazima atiiwe. Mimi nitaleta duniani mtu ambaye kuwepo kwake ndiyo sababu ya kwenda utaratibu mzima wa dunia hii tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo utaratibu wa mweko wa dunia ilivyo imewekwa katika utii, imewekwa katika kusikiliza, katika kufuata. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaweka mtu wa kutiiwa. Kwa hivyo moja ya mambo muhimu ya kuyaangalia katika vita vya Badri na katika vita vya Uhudi ni jambo la utii. Lakini jambo la pili muhimu, istiqamatul umur mabniyatun ala al-itaa, mambo kunyooka siku zote katika maisha, mambo kurekebishika, mambo kuweza kupata natija, kufikia katika hadaf, kufikia katika malengo, mabniyatun ala al-itaa, yako katika kutii. Utii unapokosekana, basi mtambue ya kwamba jambo lenu haliwezi kusimama. Utii unapokosekana, mtambue ya kwamba tayari mmekusha feli. Jamii iliyokosa taratibu za kutii, jamii iliyokosa falsafa ya kutii, jamii iliyokosa ada na mila za utii, jamii hiyo haiwezi kufikia katika malengo hata siku moja. Kwa hivyo vita vya Badri na vita vya Uhudi, mafanikio yake na kufeli kwake kupo katika nukta ya utii. Ya ipo katika nukta ya utii. Vita vya Badri vilikuwa na ushindi mkubwa mno, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na uchache wa Waislamu akawapa nguvu na malaika, na wakashinda ushindi mkubwa mno. Lakini ukiangalia falsafa kubwa na hikma kubwa ya ushindi ule, ndani yake kulikuwa na itaa, kulikuwa na kutii. Vita vya Badri, vita vya Uhud, pamoja na maandalizi mazuri ya Waislamu, pamoja na wingi wa Waislamu, lakini kulipokosekana kumtii kiongozi, kulipokosekana kumsikiliza anavyotaka kiongozi, ndiyo kuporomoka na kushindwa kukubwa walikokumbana nako Waislamu. Athari ile ya kuto kumsikiliza Mtume kuanzia mwanzo, akiwataka ushauri na kuwataka rai watu wake, hawakuonyesha itaa. Si hivyo tu, walipotoka katika vita vya Uhud, Abdallah ibn Abi Salul alirudi na gurupu la watu wasiopungua 300, bado kuonyesha aina fulani ya upinzani wa taa. Na Mtume alipolichukua gurupu la watu wachache akawaweka kwenye kima cha mlima juu ya jabali, akawaambia hapa msishuke, sawaun intasarna au huzimna, iwe tumeshinda au tumeshindwa, nyinyi mbakie hapa hapa. Mabwana walipoona kwamba Waislamu wameshinda, wenzi wao wameshinda, wakasemaje? Wakasema hakuna sababu ya kubaki hapa. Wengine wakasema lakini Mtume ametuambia tubakie hapa, tumeshinda au tumeshindwa. Wakavutana, wengi wakaamua kushuka. Waliposhuka maadui wakaichukua nafasi ile. Ilikuwa ni makani strategy, ni mahala muhimu, ni mahala nyeti. Wakakaa mahala pale. Walipokaa mahala pale sasa, kilichotokea sasa ni harakati za kuwashinda Waislamu. Sasa yakatokea mengi.
Wakamkimbia mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Wakamwacha mtume peke yake. Historia alhamdulillah inakubaliana Waislamu wote ya kwamba Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamul Mashariqi wal Magharib Asadullahi al-Ghalib Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Huyu hakukimbia, alibakia katika vita, katika mapambano, akimsaidia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Gurupu la makafiri na mushirikina linakuja kumshambulia Mtume. Mtume anamwambia Ali, Ali, wazuie wasifike. Bi abi wa ummi. Upanga wa Ali umefanya kazi nzito na kubwa siku ya Uhud, mpaka Mtume akaanguka kwenye shimo akakosa baadhi ya meno yake, lakini Ali alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha Mtume anabakia mzima. Simba huyu katika sifa zake mnazitambua, bi abi wa ummi, ana sifa ya kararan ghaira farari. Katika historia hatujawahi kusoma kwamba kuna vita Amirul Mu'minin Ali ameshiriki vita hivyo akashindwa na akakimbia, hatujawahi kunakili. Lakini tumenakili watu wakubwa tu wamemkimbia Mtume na wengine wametoroka zaidi ya siku 30 mpaka waliporudi Madina, Mtume akawaambia lakad dhahabta baida, umekwenda mbali. Lakini historia ya Ali hatujawahi kupita mahali amewahi kutoroka hata siku moja. Ni kararan. Na mapambano haya ameyaonyesha siku ya Uhud. Mungu akaona Ali vipi alivyomlinda Mtume, akamwambia Jibrili, shuka wende ukatoe wisamu sharaf, wende ukatoe kombe la utakatifu, wende ukatoe zawadi nzuri, Nobel Prize, wende ukatoe zawadi ukamuunge mkono. Bi abi wa ummi. Jibril alipofika akamwambia Mtume, innaha almuwasat, anayoyafanya Ali kweli amekuunga mkono, kweli amekulinda, kweli amekutunza. Angalia maneno ya Mtume ya virozo ya kutisha. Mtume akamwambia aje? Akamwambia hilo si jambo la ajabu, innahu minni wa ana minhu. E bi abi wa ummi.
Haidari, Haidari, Ya Ali, Haidari, Ya Ali, Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Innahu minni wa ana minhu. Hapa ndio virozo. Ali anatokana na mimi, ni ndugu moja hawa, lakini wa ana minhu, na mimi vile vile ninatokana na Ali. Maneno makubwa na mazito yanahitajia tafsiri kubwa, lakini kwa kifupi, kwa haraka haraka ni kwamba analolifanya Ali ni la Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Alichokuwa nacho Ali ni cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ali na Mtume ni nafsihi wa anfusana wa anfusakum, ni nafsi moja, ni nafsi ya Mtume. Kwa hiyo la Mtume ni la Ali, la Ali ni la Mtume. Na nimewahi kusema na ninarudia kusema, anayetaka kumjua Mtume kisawasawa kwamba Mtume alikuwa ni baligh, alikuwa ni na balagha, alikuwa anajua Kiarabu vizuri. Anayetaka kumjua Mtume alikuwa mcha Mungu kuliko mtu yoyote. Anayetaka kumjua Mtume alikuwa na hikma kuliko yoyote. Anayetaka kumjua Mtume alikuwa na busara, alikuwa na huruma, alikuwa na zuhudi. Wallah, utamjua kupitia Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio utamtambua kisawasawa. Innahu minni wa ana minhu. Jibrili akatamka maneno, historia itayahafidhi na haitoyasahau, na wale wafuasi wa Ali watabakia nayo ila yaumi alqiyama. La fata illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama kuna kijana amefanya jihad Ya kumlinda Mtume na kumhafidhi Mtume hakuna kama vile Ali. Na kama kuna upanga umepambana kuulinda Uislamu siku ya Uhud, hakuna kama upanga unaoitwa Dhulfiqar. Sasa hata ile kumlinda Mtume kwa Ali, Mtume kubakia salama salimini ni kwa sababu ya taa ya Ali kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Taa ile ingekosekana, Mtume sidhani kama leo tungekuwa naye. Hilo jambo muhimu. Ilipoachwa taa katika vita vya Uhud, ikasababisha vile vile matatizo makubwa na mapungufu makubwa na kasoro kubwa, kasoro ya kuuawa nani? Hamza, kwa sababu ya kushindwa akauawa Hamza. Wama adraka man huwa Hamza? Hamza sayyidu shuhada. Hamza alikuwa akikaa na Ali, Mtume anajifaharisha kwamba ana magavana wawili, ana majenerali wawili wanaopambana. Akamkosa Hamza, akauawa katika vita vile. Mtume alilia sana. Hakulia tu kwa sababu ni ami yake, la moja ya kulia kwake amemkosa mpiganaji mkubwa na shujaa mkubwa na jenerali mkubwa kama vile Hamza. Hamza sayyidu shuhada. Akauawa Hamza na akafanyiwa vitendo vya kutisha alipouawa. Kenda wakampasua tumbo lake. Hind akatoa ini lake akalitafuna. Hakutosheka na hayo tu, bali walimkata masikio wakayatundika kwenye vipuli vyao. Kwa hivyo taa, kutii, utii ni jambo muhimu. Utii unapokosekana lazima kufeli kunatokea katika jamii. Katika darsa muhimu tunazozisoma ikiwemo darsa ya itaa, lakini vile vile kuna darsa muhimu ambayo leo ni lazima Waislamu watambue. Vita vya Uhud ni moja katika athari muhimu za kumbukumbu ya Uislamu. Ni moja ya vigezo nyeti vya kuthibitisha kwamba kweli Uislamu umepita katika taarikhi na katika historia. Leo hii unaonaje unapokuwa kiti cha babu yako watano? Sawa sawa, kiti cha babu watano, mzee Abdallah, Abdallah bin Mwenye, Mwenye bin Hassan, Hassan bin Mwamkutano, huyo Mwamkutano watano, kiti chake kipo pale umekihafidhi. Unaonaje unapokaa ukakiangalia kiti cha babu yako watano Mwamkutano kiko pale? Raha iliyoje! Leo hii ndugu zetu wa tariqatu Baalawi katika ardhi hii wanajifaharisha na kuwepo ubao aliyokuwa akiswalia Habib Saleh na nyumba aliyokuwa akiswalia na mahala alipokuwa akichukua hudhu. Ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa na hususan watu wa tariqatu Baalawi wanafanya ziara kwenda kuizuru nyumba ya Habib Saleh, kuonyesha kwamba Habib Saleh, lau si Habib Saleh, leo hii sisi tusingeijua tariqatu Baalawi, leo hii tusingekuwa na hii ilmu tuliyokuwa nayo kwa asilimia 80 kama nitakuwa sikosei, Afrika Mashariki na ya Kati. Kama si huyu Habib Saleh tusingemjua Habib Habshi, tusingemjua Habibi Umar bin Sumait, tusingemjua na fulani na fulani na fulani na fulani. Ni fahari, watu wanajifaharisha na ni haki yao kujifaharisha. Kama ambavyo ninapokuwa na kiti cha uvivu cha babu wangu watano nakikumbuka hiki alikuwa babu yangu akikikalia. Ndugu zangu, moja ya mikakati iliyofanywa na Wazayuni Katika kuubakisha Ukristo utiliwe shaka ni kuondoa kumbukumbu za Yesu au Isa alayhi salam. Wazungu leo hii wasomi wameutilia shaka Ukristo na wamemtilia shaka Isa kwamba Ukristo ni si dini, haina asli, na huyo Yesu mnayemsema ni kitu hakuna. Dalili nini? Tuonyesheni nyumba aliyozaliwa, tuonyesheni kizazi chake, tuonyesheni familia, tuonyesheni mambo ambayo ukiyaona haya yanathibitisha kweli hapa amezaliwa Isa. Kwa hiyo Ukristo umetiliwa shaka ni wazungu wasomi. Leo hii kinachofanyika pale mahala ambapo masahaba walisimama juu ya mlima walipopewa amri na Mtume, mahala pale leo panasambaratishwa na kuondolewa. Wale waliobahatika kwenda hija, Mwenyezi Mungu sote atupe nguvu na taufiki ya kuweza kutekeleza ibada hii ya hija tukufu, ilahi amin. Kila mwaka unaokwenda kwa Mungu, jabali la Uhudi linakatwa na kuharibiwa. Jabali la Uhudi kila mwaka linakatwa na kuharibiwa. Sasa angalia hatari, hatari inayotukabili leo hii. Ukifika Uhudi tayari kumeshaanza kutokea shaka. Shaka gani? Shaka leo hii Uhudi, wako watu wanaokuambia la, hapa sio hapo panapokusudiwa, jabali la Uhudi ni lile kule. Sikia virozo na maajabu hayo. Sasa kuna watu hao, ala kuli hali, sipendi niwataje kwa sababu nitakasirika, alafu nitatoka kwenye mudi yangu ya nzuri niliyokuwa nayo leo. Lakini kuna watu wao ukifika kazi yao wameandaliwa kuwatilia shaka Waislamu, kukutilieni shaka. Unauliza jabali la Uhudi hapo aliposimama Mtume akawaambia simameni hapa, ndiyo hapa, wanakuambia wallahu a'lam, lakini eneo hii yote ilikuwa inaitwa Uhud. Wallahu a'lam, sehemu hii yote inaitwa Uhud. Billahi alaik, unataka kuwaambia Waislamu walipasahau mahala waliposimama masahaba aliposema Mtume simameni hapa juu? Tayari shaka ya jabali la Uhudi imeshaanza kuandama. Kesho kutwa na siku chache zijazo, jabali la Uhudi litakuwa halipo kabisa na pametengenezwa daraja. Maana miongoni mwa mikakati mikubwa ni Maka na Madina kuifanya kama vile Washington. Na hiyo Washington ilivyo, eh? New York, New Delhi. Ndiyo malengo ya kuifanya Makka na kuifanya Madinatun Munawwaratun. La ilaha illallah. Yazid ibn Muawiya, jeshi lake lilipoingia Madina, kiongozi wake Musrif aliita Madinatun Natinatun, mji unaonuka uvundo, katika Waqi'atul Harra, mji unaonuka uvundo. Wakati Mtume amehitaji Madina, Madinatun Munawwaratun, Yazid ibn Muawiya jeshi lake. Leo hii Madinatun Munawwaratun ni Washington, inataka kutengenezwa kuwa Washington. Sasa moja ya vitu muhimu na vitu vikubwa Waislamu watambue ya kwamba kuzifuta athari za Uislamu, kuzifuta kumbukumbu za Uislamu ni kuja kuutilia shaka Uislamu. Si sawasawa, ni makosa makubwa leo Waislamu wasijue nyumba aliyoishi Sayyiduna Abu Bakar. Ni makosa, si makosa? Si sawasawa leo Waislamu wasijue nyumba aliyoishi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Si sawasawa. Si sawasawa leo hii kutokutambua nyumba aliyoishi Amirul Mu'minin Ali.
Ndugu zangu Mashia, ayyadahumullah, Mungu awape nguvu. Wametambua mbinu za uzayuni za falsafa ya kusambaratisha athari. Sehemu za Mashia, masha Allah, kumbukumbu hizi wamezihafidhi kuzitunza, kwa sababu wanajua hatari yake ni nini. Kesho vizazi vijavyo mtakuja kusikia kulikuwa hakuna mtu anaitwa Abubakar wala hakuna mtu anaitwa Umar, bali mtakuja kusikia shaka za huyo mtume mwenyewe, maana nyumba yake si haipo. Alipolelewa ni wapi? Ipo nyumba hiyo. Alipozaliwa ni wapi? Mwisho wa yote, iko mikakati leo hii ya kuliondoa na kaburi lake. Mwisho iko mikakati kabambe ya kuliondoa kaburi lake, na zimeandikwa research za kutosha na darsa muhimu za uharamu wa kuwepo kaburi ndani ya msikiti. Hivi msishangae na huu udhaifu mliokuwa nao Waislamu, kwa sababu hamna mtu wa kumtii. Msishangae kesho kaburi la mtume likavunjwa na dunia ikaendelea kama ilivyo. Msishangae kesho kaburi la Umar ibn al-Khattab, la Abu Bakari likavunjwa, alafu mkanyamaza kimya. Uwezekano huo upo kwa sababu hamna mahala mnapochukua amri mkati. Kwa hivyo vita vya Uhud vikumbukwe vile vile katika kuhakikisha athari na kumbukumbu za Kiislamu zinabakia, na kuzifuta athari hizi ni kufuta athari ya Uislamu, ni kufuta athari ya Mtume, ni kuingiza shaka, ni kuutilia shaka Uislamu huu uliokuwa mpana na ulio mkubwa. Na tumalizie vile vile mwisho kwa kusema ya kwamba Quran inapozungumza kumtii Mungu na kumtii Mtume na kuwatii maimamu 12 katika zama za ghaiba al-kubra, toa hii vile vile bado ipo katika zama ambazo imamu wa 12 kwa itikadi ya Shia Ithna Asharia yupo katika maficho makubwa. Hii toa bado inaendelea. Toa hii inaendelea kwa nani? Toa hii inaendelea kwa kiongozi wa Waislamu, na kiongozi huyu yupo, na kiongozi huyu anatuangalia kwa macho mawili, na kiongozi huyu lau si yeye, leo hii kwa maneno ya maraji wetu wakubwa, vilemba vyeupe na vyeusi tusingevivaa. Nani leo hii atasahau daur ya waliyu amri almuslimin, kiongozi wa Waislamu al-Imamu al-Khamenei? Nani hatambui roli yake katika kuhafidhi Uislamu? Napenda niseme kisa kimoja cha haraka haraka. Kisa hiki anakizungumza mmoja katika walimu zangu. Amechukua ndege kutoka Kenya, yuko transiti Dubai. Dubai transit pale akawa amekaa na balozi wa serikali ya Saudi Arabia, mmoja katika mabalozi. Sasa shekhe huyu ana kilemba, anajulikana huyu ni Shia. Akamwambia, akamuuliza, akamwambia, wakatambuana pale, mimi ni mtu fulani na wewe unatokea sehemu fulani, wakatambuana vizuri. Akamwambia, naomba hebu nikuulize kitu, wewe unasemaje kuhusu Khomeini? Balozi huyu akamwambia, unataka nikuelezee Khomeini kisiasa au nikuelezee Khomeini kidini? Akamwambia, naomba unielezee vyote viwili. Akamwambia, kisiasa Khomeini kwetu ni adui mkubwa sana na wala hatumpendi na tuko tayari kumpiga vita mpaka afe. Akamwambia, hebu kidini?
Akamwambia, wallahi kidini, Khomeini ndiye aliyetunyanyua sisi leo duniani tukajulikana ni Waislamu. Naomba salawati. Huyu ni balozi wa hiyo nchi niliyoitaja. Anasema lau kama si Khomeini tusingejulikana sisi kama ni Waislamu. Khomeini ndiye aliyetupa kichwa cha leo unaweza ukajitokeza ukasema mimi ni Muislamu. Ni Khomeini. Hii ni upande wa dini. Juzi hapa nimekaa na mashehe na vijana nikawaambia, mimi ninajiuliza, naomba nimalizie mazungumzo yangu kwa hili. Mimi ninajiuliza, sisi mashia hususan, kabla ya Waislamu wengine, sisi mashia hususan, lau si maelekezo ya kiongozi huyu wa Waislamu al-Imamu al-Khamenei kuchukua maamuzi ya kuwastopisha Daesh, ISIS wasifike Baghdad, leo hii kaburi la Ali alipozikwa Ali pangekuwa pako wapi? Napenda nirudie maneno haya. Lau si huyu mtu anayeitwa Khamenei, na namtaja leo kwa sababu nimezungumzia utii. Huyu ni kiongozi na lazima atiiwe, na kutiiwa kwake ni kutiiwa kwa Imamul Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo kaburi la Ali Najafu la Ashraf na makaburi ya masahaba yangekuwa mikononi mwa nani? Leo hii yangekuwa mikononi mwa ISIS, na kaburi la Ali lingevunjwa likasambaratishwa. Na mtambue, Mungu hafanyi kazi kwa miujiza. Mungu anafanya kazi kwa sunanul kaun, kulingana na hali halisi alivyoumba dunia. Lau si kiumbe huyu anayeitwa Khamenei, kiongozi wa Waislamu duniani, leo hii Karbala, kaburi la Husaini Karbala lingefanywa kama lilivyofanywa kaburi la Hijru bin Adi, limevunjwa na mwili ukatolewa. Kama si huyu mtu leo anayeitwa Khamenei, leo hii Kadhimaini, mahala alipozikwa Musa al-Kadhim, mahala alipozikwa al-Imamu al-Jawad, Samura alipozikwa al-Imamu al-Hadi, al-Imamu al-Askari, leo hii makaburi hayo yasingekuwepo lau si busara na hikma na utambuzi wa kiongozi huyu anayeitwa Khamenei.
Labbaik ya Khamenei!
Je, nitakuwa nimekosea nikisema kilemba hichi cheupe leo hii tunakivaa kwa baraka za mtu huyu anaitwa Khamenei? Ndugu zangu, umefika wakati wa sisi kuwa watii na kuwatambua viongozi wetu. Hatuna la kuwafanyia, lakini kitendo cha kuwatambua kwamba tunao watu wanaotuongoza, tutawaombea Mungu. Mtu huyu Khamenei anahitajia kuombewa Mungu. ISIS imeingia Mosul, wanajeshi wamejisalimisha, wameacha silaha, wamejisalimisha wenyewe, wakawa wanachinjwa kama vile watoto. Leo hii athari hizo za tashayyu zimekuwa zimeondoka. Vita vya Uhud vilifeli kwa sababu ya kutokosekana utii, na Waislamu mtaendelea kufeli mtakapokuwa kwanza hamjui kiongozi wenu na hamjifunzi aina ya kutii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل
أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل
اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها.
اللهم صل على محمد وآل
وصل على خديجة الكبرى أم المؤمنين والمؤمنات صلوات الله وسلامه عليها.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغن كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقم الصلاة.